Dadadek. Sisi ndiyo Yanga, hakuna mtu wa kushindana na sisi, na ndio maana tumekata kilomita kade kade, tumekuja kufuata nusu fainali. Kombe letu tunakwenda kulitetea tena leo, lagi hakuna, tushamaliza kule. Sisi ndiyo Yanga yeah.
Mzee Utopolo, Ihefu huwa wanawasumbua kidogo nje ya daa. Vipi kwa siku ya leo tutarajia wanapasuka goli ngapi?
Kwanza Ihefu naweza nikasema alikuwa ananisumbua akiwa kwenye mashamba yake ya Mbarali Mbeya kule. Naweza nikasema lile daraja unaweza ukasema labda ameweka ukinyemba pale. Kwa hiyo tukivuka pale ndio wao wanakwenda kutupiga kule, kwa sababu kama kweli Ihefu ana kikosi bora, ananifungaga kule ambao tukikutana Benjamin Mkapa waga na muamba. Alafu Ihefu ninachokijua kule kumbe aliwekaga madawa. Unaona sasa walivyomchukua walivyompeleka mkoani Singida. Sasa uliza kwenye mechi ya mwisho alichokutana nacho pale nani Chamanzi. Tukamla kitu cha 5 kama cha mtoto wa Mudi 5. Sasa ule ukinyemba kashauacha kule. Kwa hiyo Ihefu yule sasa hivi ni mweupe kama unga wa sembe. Sasa Ihefu siku ya leo naweza nikasema anakuja kupiga. Unasikia kwamba mtu anakwenda kupiga kwenye mshono. Yeye anaenda kupiga kwenye Ihefu anatokaje kwa mfano? Na kati makombe ya Golden Leaf na yahitaji mimi. Yaani ukizungumzia mtu anayechukua makombe ya Golden Leaf ni mimi. Makombe yote yanatoka benki. Ukija NMB benki, ukija CRDB benki. Ah, mtoto wa Mudi. Mara ya mwisho kubeba makombe mtoto wa Mudi, makombe ya miamala ya Vodacom. Hao ndo makombe ya mtoto wa Mudi.
Mtoto wa Mudi ndo nani?
Sio wavaa nguo nyekundu ambao sasa hivi baada ya Yanga kutangaza ubingwa, yaani sasa hivi imebaki umbea tu. Yaani sasa hivi ukisikia timu ambayo yenye umbea sasa hivi ni watoto wa Mudi. Hebu waulize Morogoro, ilikuwa Dodoma juu jana, ilikuwa jana, waulize anagombea nini kule. Yaani ukisikia mtu anatwanga maji kwenye kindu watoto wa Mudi. Yaani ukitaka kujua watoto wa Mudi wamefeli katika ligi kuu, angalia mpaka nafasi ya pili yenyewe chupili chupili, hajui ataikamata lini. Alafu unaweza ukamwacha acheza hata mechi mbili tatu. Ukija ukiangalia kwenye msimamo yuko pale pale kama mashine ya kusaga. Sasa mimi nashangaga hata anavyopiga kelele kule. Najiuliza hawa majitu anapiga kelele kwanza kwa lipi? Kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tushaweka sheria. Bingwa nitakuwa heshimike. Mtu yoyote anajaribu kutupigia mikelele na kati sisi ndio mabingwa. Hebu soma mara ngapi? Mara ongea kwa nguvu, mara ngapi?
Mara 30.
Mtoto wa Mudi kabeba mara ngapi? Lile bado kinda tu. Na ndio maana kuna msanii mmoja aliimbaga anakuambia sio leo toka zamani Simba kumbe ni paka. Unaikumbuka hiyo nyimbo? Sasa hivi na ndio maana wale watoto wa Mudi wanavyosemaga kuna kauli moja anaitumiaga. Wanasema Simba hanyatiwi. Lakini sio Simba huyu, labda Simba yule wa Mikumi, lakini Simba huyu wewe unamtimua hata na kutila mnazi tu, hamna kitu mle. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, sisi mtu wa kuongea nayo katika mataifa sita, kwanza matano yameshatangaza ubingwa, la sita ni Tanzania na bingwa mwenyewe Yanga. Uongo? Alafu sasa tumeweka historia, tumetangaza ubingwa, ligi inaendelea. Sisi tunaelewana sisi? Yaani mtu katangaza ubingwa, alafu bado kuna michezo mitatu mbele huko. Sasa najiuliza hawa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi walikuwa wapi kwanza? Sasa tunaona hata sasa hivi nakwenda kuchukua msimu ujao tena, kwa sababu angalia Engineer Hersi sasa hivi kashaenda kuchukua tayari vifaa huko, lakini watu tunaona nazurula tu kule. Sasa tukija tukiwakanda zile tano zingine, alafu sasa mtoto wa Mudi mwambieni salinifunga kwenye ngao ya jamii, mwambieni afanye papatu papatu akamate nafasi ya pili kutane naye ngao ya jamii. Alafu nakwenda kumuuliza ile ngao ya jamii aliichukuaje chukuaje. Ila hili toto lake ili Azamu, hili toto naweza nikasema kwanza lishaingia kwenye 18. Ukisikia mtu kwamba kaingia kwenye domo la mamba, kwenye chocho ambao apitage bode Azam FC kwa mfunga madishi. Nitakacho kwenda kumfanya kule Babati mkoani Manyara yule kaingia kwenye 18 na mimi nashukuru kweli kweli. Sasa unajua unavyozungumzia Azam na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli. Na ndio maana hata walivyokutana kwenye mechi ya ligi kuu, wakawa wamekutana mtu na dada yake tatu na pili pale. Wanapeana pointi tatu tu pale. Kwa hiyo tuwaambie mtu na shoga yake kwenye nafasi ya pili wamekutana wauza juisi watupo Mo Energy kwa Azam Energy. Kwa hiyo wale tuache wauane pale kwenye nafasi ya pili. Lakini huku kwenye ligi kuu huko, mimi nishamaliza afu ligi na ila sema totole mimi nitalibeba kwa kitu hiki kimoja. Mpaka sasa nishatangaza kombe. Ila na michezo yangu mitatu. Nikikwapua zile zote zile tisa, ina maana zitakuwa hazina kazi. Nitachukua zile nitamuuliza Azam, vipi nikugezi pointi 9 au unakwenda kwa lile toto la ofeli ya toto la Mudi, vipi nikugezi pointi 9 ama la. Vinginevyo mtoto wa Mudi msimu ujao ataniona mimi nachungulia ndege, nakwenda na ndege. Alafu yeye mkitaka taarifa zao naenda mikoani, nendeni Mbeze pale kwenye vimbenyiko pale. Ndio usafiri wao. Mechi za kimataifa waendi. Sisi kila wakati huwa tunalibeba lakini toto lile libebeki. Sisi mafosa katika nchi.
Mchezaji gani leo unatamani aanze kufungua ukurasa wa mabao?
Nani leo? Leo naweza nikasema Aziz Ki. Naweza nikasema ni mwamba. Yule mwamba ni hatari kwa sababu hajafunga katika mechi kadhaa kadhaa hivi. Alafu kuna Pacome Zouzoua. Unajua kule kwa watoto wa Mudi kule kuna jitu limepaka bleach. Unajua kupaka bleach afu hujui mpira. Hao ni matumizi mabaya ya bleach. Kwa hiyo siku ya leo Ihefu, ukisikia mtu kaingia kwenye 18 zangu, kaingia kwenye chumba cha msela, basi ni Ihefu.
Nakwambia leo atoke kama mwe anavyokuambia hapa leo. Wanasema uwanja gani? Shabed. Ha, waheo nakwambia si umamuno nda. Kama yani leo Makonda anakwambia kikimbia nchale akisimama mpedo, unajua hiyo? Kwa hiyo sasa Ihefu tunaambia si anakwenda kucheza na mafanta, anakwenda kucheza na mabingwa wa kihistoria mara 30. Yani ukizungumzia mabingwa, mabingwa ndo sisi. Na ndio maana sasa hivi toto la Mudi hata kulifanya hivi haliwezi kwenda kokote kwa sababu mimi ndiyo bingwa. Ana ubingwa gani mtoto? Mara 30 bado anataka kuongea na mimi? Hawezi kuongea na mimi hata kidogo. Sisi ni mabingwa, mabingwa, mabingwa. Watoto, sikiliza nyimbo hiyo na kudumbukizia hapo sasa. Watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni na nafasi ya pili, poleni na mtuwezi, poleni, tukutane msimu ujao. Sasa kakojwe mkalaleni, mabingwa, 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 kwani Yanga sisi ndiyo mabingwa hatari.
Asante
Muombe kwanza.